Ili EP vijana wakaona sio mbaya tuwape na ngoma na kwenye harusi. So EPA za mtaani huko ni mama na shera yani.
Eh. Coordinator kama kuna kitu anataka aongee hivi.
Tumetamani kufanya vitu ambavyo vitaishi kwa muda mrefu. Unajua wanasema mziki wa sasa hivi si ni bubble gum, kwamba una kidogo tu unatembea, lakini huu mziki naamini utakuwa ni fursa ya kutumika kwenye masherehe ya harusi nyingi sana, kwa sababu kinachoimbwa humu ni ile mandhari nzima ya siku ya tukio ya harusi.
Mm. Eh. Eh.
Midomo midomo ilikuwepo, lakini jamaa ndo kaoa.
Yeah.
Eh.
Sasa toka nje uvimbe na shera, watu wakuone, ndugu zangu wataka wakuone, yani kama najiona.
Mama na shera.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Wewe unajiona wapi?
Naoa.
Unaoa?
Eh.
Hii ni exclusive bana.
Hongera bana.
Hii ni exclusive
Hello.
Kila la heri.
kabisa nao.
Hizi ngoma ndo zitaruka sana siku hiyo, na VGM ni familia yangu, so watakuwepo kuni bless pale kiongozi wao.
Okay, sawa.
By the way, tumetoka kusikiza ngoma mbili ambazo kila mtu kaimba kivyake, kila mtu kachukua nafasi yake. Tulianza na Walete ambao inamilikiwa na Emrich, ameimba Emrich kama Emrich, lakini ambao ndio bedi yake hiyo inayosikika background.
Walete.
Yeah.
Ehe.
Walete.
Tuanzie hapo hapo kwenye Walete. Unaonaje uwezo wa Emrich kwa upande wake kama Emrich? Na mzungumzie Emrich kama Emrich kwa upande wake kama Emrich.
Emrich ni kichaa mziki. Yaani mimi sina tafsiri nzuri zaidi, ila yule ni kichaa wa muziki.
Okay.
Yani anaweza akakufanya akakuimbia chochote, yani anaweza akaimba chochote, kwa sababu kwa nilikomjua mimi nimemjulia kanisani.
Muda wowote.
Watu wengi ambao wanamjulia Rich wapi, ila nimemjulia church Rich mdogo anaongoza zile no Sunday school zamani.
Choir. I mean Sunday school, okay.
Before akaanza, then akaanza kuchana.
Okay.
Amejitafuta, amekuja amepatikana hapa, lakini hapa mimi ndo napomsikiliza Emrich na yani namuona mtamu zaidi. So kwenye hii EP tukitoa Safari, nyimbo yangu ingine bora Walete.
Okay.
Yani kama wanakam walete tu.
Walete. Walete. Watu ndo hapa kuna ukakasi tunaupata ule wa tafsida hapa.
Walete
Hivi ingekuwaje hapa? Eti mzee.
Lakini yani the language, alafu kuna the music language.
Mm. Aha.
Yani language hii real ambayo tunayo, ambayo ndo tunaongelea hizi tafsida na nini, ambayo ndo hawa wenzetu wa BASATA wanadili nayo.
Aha, aha.
Alafu kuna the music language.
Mm.
Walete ni the music language.
Mhm.
Yani kuna kitu unakiimba hadi kinafika mwisho, umetengeneza, yani umemwacha mtu kwenye same box, hujamtoa.
Mm. Okay. Mm, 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 mm.
Haionekani kama umetukana, haionekani, yani hiyo ndo the music language.
Eh. Eh.
Alafu mimi kama mimi nikimuongelea Emrich,
Yeah.
Eh. For your side.
yani naomba hiyo ifike mbali zaidi.
For your side, yeah.
For your
Kwa
For your
side.
upande wangu mimi namuona Emrich ni Patoranking wa Bongo.
side, yeah.
Why?
Oh.
Why you say so?
Yani speaking of Emrich, mimi nikiwa na mimi Patoranking nimeanza kumsikiliza muda mrefu sana.
Eh.
Yeah.
Mhm.
Naye Pato ana staili nyingi sana, yani ukiona Pato anapiga hayo maabure, anapiga mapatikula mle, toka anapiga magaliona kina Tiwa Savage.
Mm. Mm, mm. Mm.
Alafu nikimsikiliza Emrich, yani naona kama ni version ya pili ya Patoranking. Kwa mimi sihitaji kusema vitu vingi, lakini Emrich ni Patoranking wa Bongo.
Mm.
Kwa kama kuna mtu anatamani kusikia zile testi za Patoranking, amtafute Emrich.
Yeah.
Yani ukienda VGM unamsikiza kabisa, na especially sasa hivi ambavyo anaimba, yani unaona sasa hizi anavyopiga maafrobeat.
Yeah.
Mm.
Kuna ile unasikia ule ubunifu, nafikiri mimi sijawahi uona sehemu nyingine.
Yeah.
Unasikia kama kawaida yake mama.
Kama kawaida yake
Apijile.
Yaani
nyumbani, yani nyumbani.
mama.
ukisikia hiyo intro kwamba nyumbani leo kuna apijile mpunga ni samaki, kwamba nyumbani leo kama
Samaki.
Wamepika mpunga na samaki.
kawaida yake mama.
Umesikia pipa? Kuna ngoma inaitwa Jigisia.
Eh.
Nasikia kuna kakitu kanasikika mwe juu kwa Kisumu.
Juma Kisumu.
Eh.
Yaani sawa tunafanya muziki, lakini kuna raza fulani za unakotoka.
I love that.
Hebu zipige mule.
Yes.
Unaenda international local.
Wenzetu watu wa Nigeria wanatuzidi sana. Wanaimba sawa Kiingereza lakini wanaweka vitu vyao sana.
Eh, sure.
Mwisho wa siku wanatuvuruga.
Eh.
Na sisi tujaribu kuingiza vitu vyetu kwenye muziki.
Ndio maana Dani, kama umenielewa, nimesema hii is a Bongo Patoranking.
It's a Patoranking.
Kwa sababu gani?
Yeah. Yeah.
Watu wengi hawajui Abule imeenda, lakini Abule ni lugha ya kikwao Yoruba.
Ya kikwao, Yoruba, yeah.
Abule kama sikosei, kama mtani correct kama niko wrong.
Mm. Mm. Mm.
Abule maana yake ni kijiji. Yaani Abule. Yaani ni kama hood.
Okay.
Huku Bongo tunavyosema forest hood.
Oh, okay. Eh.
Kwa hiyo ile Abule ni kama
Mm.
It's a hood, yeah.
hood. Kwa Abule ngoma inaenda kubwa, lakini neno la kwao. Kwa na sisi tunategemea Jigisia.
Eh.
Inaenda, lakini mtu akuja baadaye anajiuliza hivi Igisia nini?
Ojuelegba.
Then Ojuelegba.
Eh.
Yani vitu kama vile tuingize, tuna blend, ndio maana nimesema music language.
Yeah, sure.
Yani tujifunze ku blend hizo music language kwenye beats ambazo zitaenda ku make sense kwenye jamii.
Yeah.
By the way, kama ni gari basi, kama ni kifaa cha gari hii ni excavator.
Vitu kama vile nafikiri unaona Gesha
Kama ni
Wow, ndio track ya mwisho ambayo tumesikiza Gesha 1.
moja.
Kesha one.
Pia kwa upande wake mnamzungumziaje? Kwa upande wangu mimi naweza nikamzungumzia kwamba ni jamaa ambaye ana sauti fulani hivi ambao ukiandaa show ya watoto wa kike pekee watajaa hivi.
Tukibao.
Hivi. Hiyo ni upande wangu mimi.
Naomba nifuatie.
Kwa upande wako wewe.
Naomba nifuatie mimi.
Subiri. Kwa upande wa
Kwa upande wangu mimi namuona ni msanii mzuri sana. Yaani unajua kwa sababu bado safari ipo njiani, yani ipo kwenye safari. Let's wait and see, kwa sababu nzuri sana kwenye kubadilika kwenye upande wa melody. Yaani ni mwepesi sana wa kubadilika kuswitch kwenye melody. Unaona kama anaweza kaimba R&B na ukamsikia kwa uzuri.
Facts. Pop music.
Yeah, unaweza kumsikiza kwenye pop, unaweza kumsikiza kwenye Afrobeat. Kwa sababu ukisikiza huu muziki wa ndani kwenye EP, I mean hii hapa EP Safari, kuna ma Afrobeat humu amepigwa humu, umeona, lakini kapita naye, yani kama sio yeye ambaye umemsikia kwenye Shera, you know what I'm saying?
Alafu bado hilo la mwisho hilo ambalo ni kutoka
Hey, uma kisungu.
hey, for your sir, what you wanted to say?
Bwana, mimi kwa uwezo wa Gesha mwanzo mwanzoni kabisa nilikuwa napata mashaka sana kumzungumzia Gesha kwa sababu yani sasa nawarudisha kwenye Enough kwenye ile combination na yule kijana mwingine ambaye alitoka na Gesha, Fidel, yes, Fidel also na Gesha, tulikuwa tunashindwa kujua nani ni nani, sababu speaking from reality Fidel also ni mzuri, Gesha moja ni mzuri.
Yeah. Okay. Combination. Yeah. Fidel also, surely. Yeah. Nani nani. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nikawa napata changamoto kujua hapa nani kapita, hapa nani kapita, hapa nani mzuri, hapa nani sio mzuri. Lakini Gesha moja mimi baadaye alikuja akaniprove wrong. Kuna siku moja tulikuwa somewhere mjini huko, kiwanja kimoja hivi, tuko na Wanyamwezi kibao, kama kwa wanaokumbuka kuna party moja inaitwa Meet and Connect tulifanya mjini.
Yeah.
Ile Meet and Connect Gesha moja akawepo na VGM wote wakawepo.
Okay.
Alafu Gesha moja kuna muda tukawa tunapiga kama karaoke manini, Gesha moja akachukua mic.
Yeah.
Alikuwa yupo kwenye swimming, alafu kashika mic anaimba.
Okay.
Ndio nikaja kuamini hiyo kauli yako uliosema tukiandaa show na watoto wa kike sisi tukae pembeni ila tujue Mnyamwezi. Yaani Mnyamwezi alichukua title pale, watu kibao wakaamini kwamba da,
No, no.
Asante.
aisee huyu jamaa mbaya. Kwa tukapotea, yani wote tulipoteana.
Wengine mkaanza mkawa muonekani.
Nafikiri hata wakina Emrichi, hata AB mwenyewe anakumbuka kwamba ile show tulipotea. Kwa saizi nikimsikiza tena humo alichokifanya, jamani mzuri kwenye melodies na uandishi pia, he is very super.
Yeah. Yeah. It's very good.
Kwa namtabiria makubwa kwa sababu ndo kwanza safari inaanza, kwa sababu tuna hii EP ndo kwanza imekuja mezani. Mimi nawatabiria mazuri zaidi.
Okay. Kwa upande wako ukiwa kama coordinator, ukiwa familia ya